Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na leo kwenye exclusive interview nipo na Godelive Mlonge, na nimeona si vyema kama nikinitafuta ili tupige mastori moja mbili tatu kuhusiana na issue nzima ambayo inazidi kusumbua huko mtaani kuhusiana na safari yake ya kwenda huko Mambele. Nimemvuta leo kwenye Alobo Vibes TV ili atuambie machache ambayo anayo. Mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje hapa nyumbani?
Iko vizuri.
Mwenyezi Mungu anazidi kujalia.
Ndio.
Na vipi kuhusiana na safari yako ya muziki?
Safari yangu ya muziki iko vizuri tu.
Ndio. Una lipi la kuambia watazamaji wa Godelive Mlonge mpaka sasa hivi hapa tulipo kuhusu kazi yako ambayo unafanya?
Kuhusu ya kwanza mimi nawapenda, nashukuru kwa upokeaji wao wanaonipokea kwenye kuimba nyimbo zangu.
Okay.
Ndio.
Na vipi hizi habari ambazo tunazosikia kwa mtaani zina ukweli ndani yake au ndo vile tu watu wameamua kuongelea kwa sababu ya kiki? Unajua mtu akiwa anafanya muziki hapa nyumbani kwetu mara nyingi sana watu wao wanapendelea sana kiki. Vipi hizo habari ambazo tumezisikia kwa mtaani zina ukweli ndani yake au?
Za safari.
Kuhusiana na safari.
Ni vya ukweli, naondoka ya.
Ndio.
Na
Sawa, tumezisikia habari zako na tumeona si vyema kama tunaweza tukajadili tuyasikie machache ambayo anayo Godelive Mlonge kuhusiana na safari yake. Kuelekea kwenye safari yako, una lipi la kuambia mashabiki zako ambao walikuwa wanakufuatilia mpaka hapa tulipo?
ya mimi kwanza nashukuru, nawapenda.
Ndio.
Safari yangu imewadia, waniombee tu. Wazidi kuniombea kwa sababu huko ninapoenda mimi sipajui. Ni sehemu ambayo ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kufika. Kwa akili yangu itajipanga. Ya, kwa hiyo waniombee Mungu sana nifanye vizuri tu nisije nikaharibu mambo.
Okay. Jambo lolote kama ahadi kwa mashabiki wa Godelive Mlonge baada ya kutoka hapa ukiwa kule USA, wategemee kazi back to back au ndo vile tu utaenda kwanza kutani, utaenda kwanza easy kwa sababu ya ukienda kule watu wengi wao wanasema kuwa watu wao kuna ubize yani kazi, majukumu, yani unatakiwa ufanye kazi, wewe unapata kidogo kidogo cha kulipia nyumba, sijui yani hutokuwa umejibase sana kwenye mziki. Watazamaji wangetamani kufahamu ukifika kule utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unafanya mziki kwanza au ndo vile wewe utafika kwanza kwenye majukumu ya kufanya kazi ile wewe unapata kile kidogo kidogo cha riski.
Hapana, mimi nitaendelea kufanya kazi, sitokuwa busy sana na kazi zile za nani kule. Nitafanya kazi ya Mungu kama alivyoniita, sitonyamaza.
Ndio.
Ya.
Okay. Umeamua kufanya mziki, umeamua kumfanya, yani umeamua kufanya mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu.
Ya.
Wewe kama mmoja wa watu ambao waliamua kufanya mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu, ni kitu gani ambacho, yani kitu gani ambacho kiliingia kati yako na ukaona si vyema kufanya mziki wa dunia, nifanye mziki wa kumsifu Mwenyezi Mungu?
Ya, unajua kwenye haya maisha kuna mambo ambayo tunayapitia yanasababisha tumsifu Mungu kwa roho na kweli.
Ndio. Okay.
Ya, kuna mambo alinipitia mambo mengi sana tokea utoto wangu ko. Nikaona sio mbaya, nisije nikajiweka kama wasichana wengine wanavyofanya, nimtumikie tu Mungu wangu kwa kumsifu kwa nyimbo.
Okay.
Yeah.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV wangetamani kujua moja ya mambo hayo ambayo yaliyopitia hapo nyuma kwenye maisha yako.
Ya, nikiwa mtoto sana nikiwa mtoto nilikuwa naumwa sana. Ya, nilikuwa naumwa sana. Magonjwa, yani mtoto mdogo unaambiwa una kisukari, sijui una mafuta mengi kwenye moyo. Lakini nilikuja kugundua hayo ni mambo ya kawaida. Ya, nikamshirikisha Mungu akanisaidia. Ndio nilivyokuja kuibuka nikaanza kuimba. Ya.
Tungetamani kujua kazi yako ambayo ilikuwa ni ya kwanza wewe kuachia.
Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni albamu yetu ya kwanza inayoitwa Naomba Mnikumbuke.
Ambayo nikumbuke ndio ilikuwa ni kazi yako ya kwanza wewe kuachia.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya kwenye kwaya. Ndio ilikuwa ni ya kwanza kabisa.
Tungetamani kuifahamu kazi yako ambayo ulifanya mwenyewe na ikatambulisha muziki wako hapa nyumbani kwetu.
Kazi yangu ambayo nilifanya mwenyewe, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Ushindi Lazima.
Ushindi ni lazima. Na vipi una lipi la kuwashauri wale vijana ambao wanaofanya Nyabu Flavor hapa nyumbani kwetu na wasimtumikie Mwenyezi Mungu?
Unajua kila kitu Mungu ana malengo nacho. Kwa hiyo huwezi ukamshawishi mtu akufuate wewe kwenye ile njia yako. Ya, Mungu anamuona, na kikiwa ni kitu kibaya basi Mungu ataamua la kufanya kwa ajili yake.
Okay. Okay, basi poa. Unahisi ni jambo gani ambalo wana gospel hapa nyumbani kwetu wanaweza wakalifanya ili kufikisha mziki wa gospel mbali zaidi ya hapa tulipo?
Mimi ninachohisi tu kitu kikubwa ni maombi basi.
Maombi. Yaani pasipo maombi hapana njia yoyote ile ya kufanya.
Na mazoezi tu, lakini kwa vingine vingine siamini kwa hivyo.
Okay. Tuiongelee maisha ya ndoa, umeolewa?
Ndio nimeolewa.
Tungetamani kumfahamu mume wako hapa kwenye kamera za Alobo Vibes TV.
Aje tu yuko.
So kwamba aje, tungetamani kumfahamu kwa majina tu.
Kwa jina naitwa Achumbo.
Anaitwa Achumbo. Achumbo pia ni mwimbaji wa gospel hapa nyumbani kwetu.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkafikia kwenye hatua ya kujuana na Achumbo na kufikia mpaka kwenye mahusiano na mpaka kwenye ndoa yani?
Achumbo nilimfahamu kipindi yuko anaenda kufundisha dance kwenye kwaya yetu. Kipindi kile tunataka kuzindua.
Okay.
Kwa hiyo tulianza kufahamiana hapo.
Ndio.
Yeah.
Nimeanza kufahamiana alivyokuwa anaenda kufundisha dance kwenye group lenu. Ina maana Achumbo alikuwa mwalimu wa dance kwanza kabla hajaanza kuimba au
Yeah, nahisi hivyo alikuwa mwana dance.
mwanadansa. Baada ya hapo kufika pale kwenye kundi lenu akawa anafunza dansa, ndio ikakuwaje? Yani tungetamani kujua kiundani zaidi.
Hapo ndo tulianza kufahamiana.
Ndio.
Yeah. Na mambo mengine yakaanzia hapo hapo.
Baada ya kufahamiana ndo akakwambia dada Samani, nataka niongee na wewe hapo.
Basi tu.
Mbona kama vile unakuwa msiri sana. Tungetamani kujua, tufungulie kidogo ilikuwaje mpaka ukafikia kwenye hatua ya kukutana na Festo Achumbo.
So kila kitu cha kuongea kwenye kamera.
Ndio.
Yeah.
Mambo mengine yanatakiwa yaishie ndani ndani.
Mambo mengine private.
Unakuwa ni wewe, unakuwa ni mwongo sana au unakuwa mambo yako sio ya
Mi sio muongo, ila kuna vitu jamani, so hata kwenye maombi unasemaga hivi mkitabiriwa kwenye vyumba vya maombi, so ujue unatangaza kila sehemu. Kwa hiyo hata na mimi so lazima kila kitu nikiseme.
Okay.
Yeah.
Godelive Mlonge, wewe ni mmoja kati ya wasichana ambao waliopambania sanaa ya gospel hapa nyumbani kwetu kwa asilimia kubwa, na mpaka sasa hivi umetoka umeenda huko, unaenda huko juu, sio kwamba umeenda bado, yani umetoka ila hujaenda. Nadhani siku yako ya kwenda imepangiliwa. Na nadhani watu wengi wamezisikia hizo taarifa zako na wamesema kuwa tumeachwa tena jamaa, yani Godelive Mlonge naye ametutoka ameenda huko. Yani ile yani asilimia kubwa tumezoea kuwa wasanii wengi wakitoka hapo wakienda kule muziki wao unaenda kupotea kabisa. Tunahisi kuwa muziki wa Godelive Mlonge nao utapotea baada ya kufika USA.
Hapana, mimi hicho kitu sikiamini.
Ukiamini
Yani mimi nishakaga hadi nife.
hadi ufe.
Mpaka kufa nitaimba.
Utazidi kutangaza muziki wa Bwana.
Yeah, haijalishi mambo mengi huko, lakini nitapambana, nitatafuta nafasi tu, itapatikana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Vipi kwenye safari hiyo mmechangiana mume wako au?
Hapana.
Hapana. Umemwacha mume wako hapa nyumbani kwetu.
Yeah, tabaki.
Atabaki. Una lipi la kumwambia mume wako hapa kwenye kamera za Alobo Vibes TV ili kwa kuifikia safari yako?
Aniombee tu nifike salama, alafu kwa niendako nitamsubiri.
Utamsubiri.
Yeah.
Hiyo ni ahadi umeweka mbele za kamera za Alobo Vibes TV. Ikiwa imetokea ile tumesikia habari zile za juu juu kuwa sijui Godelive Mlonge kwa alipo hivi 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 hivi, na umeshaweka ahadi hapa kwenye Alobo Vibes TV. Wapo yani wapokeaji wa habari hizi wazipokeaji hizo taarifa ukiwa upo huko?
Kwanza itowezekana.
Ndio.
Yeah.
Na asilimia kubwa ya wasichana wengi ambao wanaoacha wamezaa hapa nyumbani kwetu huwa wanazo hizo taarifa huko USA. Afu tunapozisikia hizo taarifa tunakuwa hatuna uhakika, lakini tunapozifuatilia zinakuwa zina uhakika ndani yake. Vipi wewe useme kuwa haitowezekana afu ikawezekana?
Mimi kwangu kwanza mimi mwenyewe tu moyo wangu hiyo haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Yeah. Unajua kila kitu ni nia.
Okay.
Ukiweka nia ukasema mimi kitu nitafanya kitu fulani na itakuwa hivi kwenye maisha yangu, itakuwa ni hivyo hivyo.
Okay. Okay.
Lakini kuna watu wanaenda bora tu amebaki ba.
Ndio.
Unaona? Lakini mimi sio hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ndoto yako ni ipi kwenye maisha yako?
Ndoto yangu mimi ni mwanamuziki na hiyo ndio ndoto yangu.
Ndio. Yaani muziki
Natamani kwenda zaidi mambele huko.
kwenda zaidi. Yaani tofauti na muziki hakuna ndoto nyingine kwenye maisha yako?
Yaani mimi sihisi kama kuna kingine chokoga nakifikiri.
Kweli.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unapendelea mafanikio mbele sana au ndo vile tu unatamani kwanza kila kitu yani kinaenda kwa muda wake?
Mimi ninasubiri wakati wa Mungu, kila kitu kina muda wake. Yeah, sina papara.
Wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanaotumia kauli kuwa wakati wa Mungu ni sahihi zaidi.
Yeah.
Okay. Una lipi la kuambia wapenzi wa Mungu na watu ambao wanaomsifu Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi?
Yeah, jamani tuendelee kumsifu Mungu.
Ndio.
Mungu ndio muweza ya yote.
Okay.
Na hakuna kitu kingine kinaweza kulinganishwa na Mungu.
Ndio.
Uwe na shida, uwe na taabu, mwakilishe Mungu tu.
Okay.
Lolote unalotaka litawezekana kwenye maisha yako.
Okay.
Yeah.
Na vipi huko USA unapoenda, nani kazi zako ambazo utakuwa unafanya utakuwa unazipandisha kwenye channel yako ambayo utakayofungua au utakuwa unazipandisha kwenye channel ya mume wako?
Yeah, mimi sijajua, nitafika kwanza, alafu mambo mengine tutapangilia.
Utapangilia.
Yeah.
Na ikiwa mume wako amekwambia kuwa wewe unafanya kazi afu zitakuwa zinapanda kwenye channel yangu?
Yeah, Ya, ni mume wangu, lolote inaweza ikatokea akaongea uamuzi wake, naweza nikafuata uamuzi wake.
Okay.
Yeah.
Na vipi watazamaji wa Godelive Mlonge wategemee kitu gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi wategemee kutoa nyimbo nyingi nyingi.
Ndio.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una project gani ambao unaandaa kwa kuagana na mashabiki zako?
Yeah, kuna wimbo tumeimba kule Tumaini Kwaya.
Tumaini Kwaya.
Yeah.
Ndio, Tumaini Kwaya, yani wimbo wenyewe Tumaini Kwaya ni kundi kama sijakosea.
Yeah, ni kundi yetu ile ya
Yeah, wimbo wenyewe umeenda kwa title gani?
title. Rudia swali yako.
Wimbo umeenda kwa title gani? Yani nikiongelea title umeenda titre. Yeah.
Huu wimbo ninaoongelea ni wimbo wa kuagana na mimi. Alafu kuna wimbo mwingine ambao tunauandaa siku hizi 2-3 tunaweza kutoka.
Ndio.
Yeah.
Wewe ni miongoni sana mabinti ambao waliimba mziki wa gospel na ukatikisa sana hapa nyumbani kwetu. Vipi unahisi ni msichana gani ambaye anayeimbia, anayemtumikia Mwenyezi Mungu kwa bidii na kwa kupambana kabisa, ambaye yani tuseme ana vigezo vikubwa ambavyo vinaweza vikafikia asilimia zako wewe?
Kwa sasa hivi wapo wengi mbona?
Wapo wengi.
Yeah.
Ningetamani kuwajua.
Siwajui kwa majina, nawatambua tu kwa sura.
Godelive Mlonge, wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa gospel hapa nyumbani kwetu.
Ndio nafuatiliaga.
Na kwa nini usituambie kwa majina yao tunawajua kwa sura?
Sitaki kuwa mchonganishi.
Hutaki kuwachonganisha.
Yeah.
Wewe ni muongo.
Mimi sio muongo.
Ila wewe unaingia kanisani.
Kanisani naingia, nalinda, kuna kitu nakilinda.
Kuna kitu nakilinda. Okay, shukrani sana. Na tumesikia hapa before, tumezisikia taarifa za Josiane na mume wako ambaye ni Fisto Chumbo. Sijui Josiane alidai kuwa mume wako amemwibia wimbo. Hii vipi, na ukweli ndani yake au?
Hakuna ukweli wowote bwana, hakuna ukweli wowote.
Hakuna ukweli wowote. Na una lipi la kumwambia Josiane kuelekea hatua hizi ambazo tuliomo?
Kila siku namwambiaga mimi nampenda, ila aachage hizo tabia, sio nzuri jamani kuaibishana.
Okay.
Yeah.
Okay, jambo lolote kwa Israeli.
Israeli kwanza namtafuta, nampenda, nataka nimuone.
Nataka umuone.
Yeah.
Vile tu ukimwona Israeli una jambo gani ambalo unaweza kumwambia?
Mimi jambo nzuri la kumwambia mtu na isigi tu ninampenda.
Nampenda.
Yeah.
Unahisi kuwa Israeli anafanya mziki hapa nyumbani kwetu wa gospel wa kuwakilisha vizuri au ndo vile tu anafanya ili kusukuma wiki?
Anafanyaga mziki vizuri, anafanyaga vizuri lakini sijui amepotelea wapi.
Okay.
Yeah.
Akiwa Israeli hapa Achumbo na Gosbert, yupi unapita naye kwenye track na?
Sasa wewe na hiyo ni swali.
Nini sasa?
Namwachaje mume wangu?
Eh? Wewe usifanye upendeleo. Usifanye upendeleo.
Sio kwamba nafanya upendeleo hata na so, yani hata wewe.
Usifanye upendeleo. Usifanye upendeleo. Ndio.
Ila mume wangu anaimba.
Anaimba.
Yeah.
Okay, basi poa. Tufanye Israeli hapa, Sudi yuko hapa. Yupi ambaye unapita naye kwenye track moja?
Israeli.
Israeli. Na kwa nini asiwe Sudi?
Sijui sijawahi kumsikia vizuri vizuri.
Wewe ni mnafiki.
Bana mimi sio mnafiki, tunaongea vitu vya ukweli.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay, basi poa poa. Asante sana kwa muda wako.
Aya, asante pia.
Okay, Mwenyezi Mungu akubariki.
Aya, nanyi mbarikiwe.
Okay, nikutakie safari njema.
Asante.